Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na mwanadada Hamisa Mobetto. Watu bwana wameweza kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto bwana design kama naye bwana akaweza kwenda kuongeza lipsi zake kwamba bwana zamani Hamisa Mobetto bwana hakuwa hivi ambavyo anaonekana sasa hivi. Zamani lips za Hamisa Mobetto zilikuwa ni ndogo ndogo, ndio maana watu walikuwa wanamuita chuchunge. Unaona bwana, ndio maana watu walikuwa wanamuita chuchunge, lakini kwa sasa hivi Hamisa kile kimdomo chake kibaya kibaya kile kichuchunge ameshakiondoa. Sasa hivi unaweza kumuona hapo mwenyewe anajidaia kweli kweli lips zake jinsi ambavyo zilivyo nzuri na amependeza by the way. Hata Tanasha Donna Oketch tuliweza kuona kipindi ameenda kuweka zile lip fillers, watu waliweza kumuongea sana, lakini sasa hivi ndio hivyo amepona na amependeza, amependeza sana. Kwa hivyo Hamisa Mobetto bwana ameposti hizo ni video zake, alafu hapa tu akaja akasema kwamba katoto ka mwaka 2006 akaweka emoji ya makopa kama yote kwamba bwana Hamisa Mobetto katoto fulani hivi ka mwaka 2006. Au akaja akasema kwamba yule mlala chooni atakataa, ila ndo ukweli, katoto kadogo NTID voice. Haya bwana, eti yule mlala chooni atakataa kwamba kuna mtu analala chooni alafu Hamisa analala chumbani, au sio? Haya bwana, na kweli bwana, ukiangalia Hamisa Mobetto yuko vizuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba kadi ya kliniki. Anasema kwamba ole wako utuletee fake, tunakuandamisha hadi polisi. Huyu akaja akasema kwamba baby face, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Queen Hamisa Mobetto, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba my lovely, akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akaweka ma emoji ya makopa pia, anajiita Baraka Daniel. Watu wanampenda kweli kweli mrembo wao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Hamisa Mobetto ni mzuri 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 sana jamani. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto. Kuna mtu kasema eti ameacha kumwongelea Hamisa. Nimejiuliza ni Hamisa huyu au Hamisa nani anamfuatilia kuliko anavyofuatilia dozi zake zote. Kwamba bwana kuna mtu huko amesema ameacha kumzungumzia Hamisa. Lakini bado mpaka sasa hivi anamzungumzia kweli kweli. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba katoto ka mwaka 2006. Anasema kwamba anazidi kutoa muhaho anazidi kumpa bibi muhaho. Bibi ni nani jamani? Hapa nadhani wanamzungumzia Zari the Boss Lady. Kwamba bwana Hamisa Mobetto mtoto wa mwaka 2006, lakini ndio hivyo anamtia jamani, hivi kweli Hamisa Mobetto ni mtoto wa mwaka 2006 jamani? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mnatia huruma nyie. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba na hiyo picha profile ni yeye bibi kujitirisha huruma. Jamani. Mwingine pia akaja akasema
Guys, so I want to address something, yeah? I'm usually not the one to talk, but I have to say this. Tangia asubuhi nimepata a lot of complaints. Not, I don't think I should be calling them complaints, lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika tangia nimeamka asubuhi ya leo. Wanasema kwamba how come sijawaalika kwenye event. Guys, ile event imefanywa na hotel ya Delta ikishirikiana na mimi na pia ikishirikiana na DJ Peter Moore. Ni event ambayo nimekuwa nikifanyia promo kwa muda sasa. At the same time ni event ambayo ulikuwa unaweza ukabook table, na kulikuwa kuna table za milioni 2, kulikuwa kuna table za milioni 1 na kulikuwa kuna table ya 500,000, na pia ulikuwa unaweza ukalipia kiingilio mlangoni ambayo ilikuwa ni shilingi 30,000 ya Kitanzania. Hivyo basi nilifanya promo kwa sababu nilikuwa nataka kuona watu ambao wananisupport na kunipenda kwamba watakuja. So watu wote ambao mnaona wamekuja kwenye event ni watu ambao walijitolea wakuja kunionyesha support.
Kwa hiyo ingekuwa event, ingekuwa kama ni party yangu binafsi, ningesema labda nipige simu niwaalike watu. Walinunua meza na alhamdulillah meza ziliisha siku moja kabla ya event, na ikabidi mpaka jana tuongeze baadhi ya meza tu and what not, lakini it was an event that I've been promoting for a very long time and watu ambao wametaka kushow support, watu ambao wananipenda. So asanteni kwa watu wote ambao mliweza kujitokeza na kutusupport. Yes, na watu wengi sana yani tulikuwa tuna mashaka makubwa sana kuhusu mvua, but tunashukuru Mwenyezi Mungu, wakati ambao tulipanga kufanya event na kuisha, kila kitu kilienda sawa na mvua ilikuja after, baada ya muda kupita wa event. So thank you guys so much. Yeah, lakini sasa msinilaumu, sawa, msinilaumu because walinunua meza na alhamdulillah meza ziliisha siku moja kabla ya event na ikabidi mpaka jana tuongeze baadhi ya meza.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.